Yes, bana, mambo vipi? Tuko hapa Ubungo na kubwa zaidi tuko kwenye hili soko la kimataifa la Afrika Mashariki, kwa lugha ya Kiingereza tunasema East Africa Commercial Logistics Center, maeneo ya Ubungo. Sasa hapa ambapo nipo ni sehemu ambayo unaweza ukatumia kuweza kuingilia kwenye hilo soko, lakini kubwa zaidi ni kwamba kitu ambacho ukijui ni kwamba sehemu ya kuingilia kwenye hili soko pameunganishwa moja kwa moja na daraja la kuweza kwenda pia kwenye mwendo kasi. Kwa hiyo unaweza ukashuka kwenye mwendo kasi alafu ukapanda juu ukaingia moja kwa moja. Kwa wale ambao wanakuja kwa mwendo kasi, ukishuka tu kwenye mwendo kasi pale Ubungo, ile sehemu ambayo ilikuwa mara ya kwanza ya kupanda juu kwa ajili ya kushuka kwenda kwenye sehemu zingine imeunganishwa moja kwa moja, unaweza ukafika mpaka kwenye soko hilo. Lakini pia kwa yule ambaye haujaja na mwendo kasi, unaweza ukaingilia sehemu ya kawaida ya mlangoni ya kuweza kuingilia. Lakini yule ambaye umeshuka kwenye mwendo kasi, usijiulize mara mbili, panda juu, nyosha moja kwa moja, unakuwa umefika kama ambavyo unaona hivi soko lile. Hili soko ni kubwa kinoma, ni kubwa sana. Lakini pia tafiti zinasema kwamba hili linaweza likawa ni moja ya soko ambalo linashika nafasi ya ukubwa zaidi East Africa, just imagine. Lakini uzuri zaidi pia kuna view kali ambayo sometime unaweza ukaweza kuangalia kwa uzuri zaidi sehemu tofauti tofauti za jiji. Vitu vingi sana vinavyohusu hili soko. Sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ambayo kama uko China hivi inakuja inakataa kwa sababu kuna vioo, alafu vile vioo vinakupa nafasi ya kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea chini. Hakuna muda wa kupoteza, ready to go kuweza kuona hicho ambacho nakwambia. Woo! Kama nilivyokuambia, hii ni sehemu ambayo pia unaweza ukaingilia, na ukipitia njia hii pia inakupa nafasi ya kuweza kufika juu moja kwa moja na kuweza kuona kile ambacho kila mtu anatamani kuweza kuexperience na kuweza kupata ule msisimko na hali ya kwamba inakuwa vipi ukitembea juu ya vioo ambapo chini unaona kile ambacho kinaendelea. Watu ni wengi, kila mtu kuna kitu ambacho anatamani kuweza kukipata hapa. Kuna wengine wanaogopa kutembea, kuna wengine wanatembea, kuna wengine wanafurahi tu kuona kile ambacho kinaendelea. Sasa mimi nitapiga story na kila mmoja na kuweza kujua ambacho kinaendelea. Kuhusu vioo ndo hivi hapa. Hii ni sehemu ambayo watu wengi wamekuwa wanakuja na kupiga picha, kurekodi video, kuweza kupata experience tofauti tofauti, kuona jinsi ambavyo maendeleo ya sayansi na teknolojia yanavyoenda. Hivi ni vitu ambavyo tulizoea kuviona kwa nchi za wenzetu, lakini for the first time tunatembea juu ya kioo alafu tunaona kile ambacho kinaendelea chini. In case kama hujajua, hii ni East Africa Commercial Logistics Center. You already know, kuna baadhi ya washikaji ambao wako hapa pia, tutapiga nao mawili matatu kuweza kujua experience yao iko vipi. Oya, kama kaa shwari, unyama, kitu gani ambacho ulivyofika tu hapa kwa mara ya kwanza ukaona ni cha kitofauti?
Kama kawaida inakuwaje? Fresh kabisa. Unyama ni mwingi.
Ulishazoea kuona kwenye movie tu, lakini leo nakiona hapa.
Kitu hicho kina tofauti ni hivi vioo hivi. Maana hivyo nishaviona si ni Japan, si Dubai ile. Nilikuwa naona watu wanasema ngoja nije nihakikishe, nimekuja kuhakikisha kweli, nimeona. Kwa hiyo ndio nimeona cha tofauti kuliko vitu vingine vyote hapa.
Ukija, of course, iwe ni asubuhi, mchana au jioni, utakutana na watu wengi kwa sababu kila mtu anataka aweze kupata ile experience ya kile ambacho alishazoea kukiona kwenye TV tu, ila this time anapata nafasi ya kuweza kuona live kabisa. Mambo mzima, unajisikiaje kuwa hapa?
Poa. Mzima. Nasikia furaha.
Hauogopi? Maana kuna baadhi ya watu wanaogopa, afu ni mtoto wa kike, hauogopi kusimama hapa?
Hapana. Hapana, siogopi.
Sawa, ni kitu gani ambacho umekipenda sana ulivyofika hapa?
Mimi mazingira ya hapa nimeyapenda sana.
Sawa, shukrani.
Haya.
Haya bana, kama nilivyokuambia kwamba kazi yangu ni kuweza kukuonesha kile ambacho nastahili kuweza kukiona, na hapa ni sehemu ya juu ya hili soko. Imekuwa kama sehemu ya kivutio ambayo kila mmoja anatamani kuweza kufika hapa na kuweza kupata picha. Bado hatujamaliza kwa sababu jengo hili ni kubwa sana na kuna vitu vingi sana vya kuendelea kukuonesha. Kwani umechoka? Hatujachoka bado. Habari ya saizi mzee wangu?
Safi, mambo hivi?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Habari ya saizi mamangu?
Safi za kazi.
Nzuri kabisa. E bana, mnajisikiaje kuwa hapa? Kwa sababu nimeona muda mrefu mnatembea, mna enjoy, mnafurahi. Mnajisikiaje kuwa hapa?
Vizuri. Vizuri sana. Sana.
Sawa, lakini pia wewe ni mtoto wa kike. Kuna baadhi ya watu wanaogopa kabisa kutembea hapa. Experience yako iko vipi pia?
Hapo nikiangalia chini hapa ndio maana unaona nachezea huku. Ukiangalia chini pale kama unahisi kama unataka kudumbukia hivi.
Lakini tunafurahia mandhari nzuri kama tuko China. Basi tunavutiwa na sisi kwetu kuwa kama China.
Kwa mtu ambaye hajafika hapa, kitu gani ambacho natamani umwambie?
Bwana waje bwana, pazuri sana. Yaani pazuri sana. Sana, yani sana. Wajue hivyo kwa sana tu.
Sawa, swali la kizushi, ni familia, yani mume na mke?
Sawa sana.
Yeah.
Kwa hiyo mkasema mtoke kidogo
Kwa sababu toke. Dogo njoo.
Watoto na watoto wetu.
na watoto pia. Bana, kama ulikuwa hujajua, hii ni sehemu pia ya mtoko. Hii ni sehemu pia ya mtoko, unaweza ukaja na familia yako, ukapunguza mawazo yako, ukafurahi, ukaenjoy. Habari?
Shikamoo.
Marahaba. Hauogopi?
Naogopa ila tu ndio hivyo.
Unawaambiaje watoto wenzio ambao labda hawajafika hapa?
Tunawakaribisha.
Kitu gani umekipenda zaidi hapa?
Mimi huko.
Bana, mimi ningependa kufahamu, mimi binafsi naona kama ni sehemu ambayo pia unaweza ukaitumia kama sehemu ya utalii, kutalii, kupunguza mawazo. Ni mtazamo wangu tu au nyinyi mtazamo wenu uko vipi?
Hapana, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Na refresh, kuna vitu vinapungua. Kwa maana unatembea unafurahia, kwa hiyo kuna vitu vinapungua. Yaani ile furaha tu pekee kuna vitu vinapungua kwenye kichwa.
Bana, shukrani sana mzee wangu.
Tuko pamoja.
Bana, kama nilivyokuambia mimi nitakupitisha kila sehemu. Sasa leo tuko hapa kwenye vioo hivi kama ambavyo unaona. Familia inakuja, ina enjoy, ina furahi. Unaweza kuwa uko nyumbani umetulia na hauna sehemu ya kwenda. Basi mimi nikwambia hii ni sehemu nzuri pia kuja na kuweza kuenjoy na kufurahi. Hatujamaliza, tunahamia sehemu nyingine. Yes bana, kama ambavyo nilikwambia kwamba moja ya kitu kikubwa ambacho kipo pia ni kwamba ina lift ambazo zina space kubwa. Kama ambavyo unaona mimi nimeshuka kwenye lift, ni lift ambazo space yake ni kubwa kiasi kwamba wanaweza kaingia watu wengi zaidi. Lakini nzuri zaidi ni kwamba pia kuna lift mbili, kwa hiyo hakuna muda wa kudelay, hakuna muda kabisa wa kuchelewa. Sasa nakupeleka parking. Yes bana, kama ambavyo nimekuambia kazi yangu ni kuweza kukupitisha kwenye hili jengo, kuweza kulijua hata kama bado hujafika. Sasa hapa nakupeleka parking, nilikuonyesha parking ya chini, hii ni parking ya juu kabisa. Hii ni parking ya juu kabisa. Yaani parking ya mahewa. You already know. Twende tukaione. Yo, bana, hii ni parking moja, bonge moja la parking. Hapa nimefika sehemu ya parking, ni sehemu ambayo ina uwazi mkubwa sana. Uwazi mkubwa mno. As you can see, sehemu ni kubwa kiasi kwamba hapa kwa haraka haraka magari ni mengi sana ambayo yanaweza yakakaa. Kuna parking kubwa na parking hii ipo juu. Hii ni parking ya juu. Ukiachana na parking ya chini, hii ni parking ya juu. Yo, bana, hili soko ni kubwa sana. Kama bado hujafika, make sure kwamba unafika hapa Ubungo. Na hapa tuko parking ya juu, lakini niko na moja ya mshizi, mshikaji ambaye nimekutana naye maeneo haya na ni muhusika wa maeneo haya pia. Atatuelezea vizuri juu ya parking hii kwa sababu nimeona lifti kama tatu hivi, sielewi elewi. Mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Shwari.
Ah, shwari.
Hebu naomba uweze kunielezea hii parking ya juu, mtu akitaka kufika nafikaje? Lakini pia nimeona kuna lifti kama tatu hivi. Kuna lifti mjongeo, kuna lifti hizi za kutembea. Hapa imekaje kaje?
Ah, lifti, yani ukitaka uanze kuingia kwenye magari kuna upande kule. Kuna upande ambapo unaingilia magari kwa nyuma ambapo magari yanakuja yanapaki. Na muda magari ambayo anataka atoke atabidi atoke nje huko kwa nyuma napo. Na ukisemea kuhusu lifti zipo kama mbili, nimekosea. Zipo mbili. Ambapo lift ya kwanza inatumika ile pale inaenda down floor, ground floor na first floor. Ambapo kuna lifti za mizigo nazo ambapo mafundi wanapita, hata wewe ambao unapitisha mzigo unaweza ukafika salama. Sio kutumia lifti za zingine kwa hatari yako. Na pia kuna lift nyingine kwa upande wa kule inatumika nayo kufikisha salama. Na kuhusu hapa lifti za ngazi za umeme ambazo wateja wanatokea huku juu kwa magari ambapo wanakuja kushukia hapo kupitia ngazi kwenda kuanza huduma zao na kupatia kwenye ghorofa la pili, ghorofa la tatu. Ghorofa la tatu hilo hapo lote huko ndo wanahusika mabosi wenyewe. Alafu ghorofa la pili Huku ndo wapo wafanyabiashara na kadhalika.
Bwana umetisha sana. Hizi lift nimeambiwa zina sense bwana.
Lift zina sense kawaida tu, wengine waoga, si ndio hivyo zina sense kawaida sana.
Sawa. Lakini pia umeniambia kuna sehemu ya mafundi pia, kuna jengo la mafundi huko.
Jengo la mafundi lipo, linapatikana kote, yani hii milango meupe unayoona ni majengo ya mafundi. Ukiingia utakutana na mafundi huko amechili, na kule naona kama kuna mgao utaanzishwa pale, zile frame za kule. Utajipatia chakula nini, kila kitu.
Bwana, kama ambavyo nilikwambia nitakuonesha kila kitu. Sasa kuna wale ambao huaga wanaogopa kabisa kupanda lifti. Sasa kuna hizi ngazi ambazo zinatumika kwa wale ambao wanaogopa kupanda lifti. Ni ngazi ambazo utapanda kwa kawaida kwa njia ya miguu, lakini pia ni ngazi ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweza kupandishia mizigo. Kuna mizigo ile mikubwa ambayo haiwezi ikapakiwa kwenye lifti au haiwezi kukaa kwenye lifti. Kwa hiyo hizi ni ngazi ambazo zinakupeleka moja kwa moja kutoka floor ya kwanza hadi floor ya pili, floor ya pili hadi floor ya tatu, floor ya tatu mpaka parking. So yes, kama ambavyo unaona ukipandisha na hizi ngazi mwisho kabisa zinakuleta parking ya juu kabisa. Pia kama ambavyo unaona kuna lift ambayo iko hapa, ni lift ya kutembea kwa miguu, lakini ni lift ambayo inakupeleka moja kwa moja mpaka floor ya pili ambapo ndo biashara zote zinaendelea, biashara, maduka tofauti tofauti, maduka kadhaa yako hapa. So ukifika parking ya juu kabisa, umeshapaki chuma yako, umeshapaki gari yako, unaondokea njia hii. Maduka ambapo kuna maduka tofauti tofauti, utafanya biashara zako. Hapa tunaelekea floor ya pili kutokea floor ya parking, na hii ndo lift ambayo inatumika kuweza kukushusha kutoka parking mpaka chini kabisa. Haya, tuko hapa floor ya pili, na kama ambavyo unaona kuna maduka kadhaa na kuna bidada hapa namuona anaweza katupa experience ndogo. Mambo mzima, unajisikiaje kuwa eneo hili na kuwa mwenyeji wa eneo hili pia?
Poa, mzima. Nasikia raha na furaha pia.
Sawa, mimi nitakuweza kunipitisha, uweze kuniambia hii floor ya pili kuna vitu gani haswa, vitu ambavyo hatuvijui,
Hapa floor ya pili kuna maduka ya vyombo, kuna vyombo vya plastiki na vyombo vya udongo, la pia kuna urembo, vitu vya dada kama mapochi, viatu na cosmetics zote, lakini pia kuna duka la vitu vya kama vitu vile vya kichwani vya ujenzi, mabuti, kofia zile, hardware.
hardware.
Lakini pia kuna vitu vya ofisini, maviti ya ofisini, lakini pia vinauzwa bei rahisi.
Kwa hii floor ya pili ni mahususi kwa ajili ya biashara kama hizo, au kuna biashara zingine pia ambazo zipo?
Floor za chini kuna biashara nyingi tofauti tofauti.
Okay.
Ndio.
Floor ya chini unaweza ukakuta maduka ya vyombo, lazima utakuta floor ya juu.
Hata kule chini vyombo vipo, lakini yale kule ya chini ya mtu binafsi, lakini haya ni ya mchina mwenyewe. Kwa punguzo ya bei inakuwa ni nzuri, ni kubwa kuliko wale mtu binafsi.
Sawa. Moja ya kitu kizuri kabisa kwenye hii floor ya pili ni uwepo wa maduka ya vyombo, lakini kubwa zaidi nimeambiwa kwamba maduka haya yanamilikiwa na Wachina wenyewe, kwa hiyo vyombo ni bei rahisi sana. Hapa nipo kwenye moja ya duka. Sasa nataka niweze kupata hiyo experience kutoka kwa muuzaji. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa, mzima. Naitwa Helen.
Sawa Helen, nimeambiwa kwamba hii floor ya pili ni maduka mengi sana vyombo na bei ni rahisi sana. Ukija na 30,000 unaweza kuondoka na vyombo kama vyote. Kweli haya?
Kabisa.
Hebu nipitishe kidogo.
Okay, karibu. Hapa sisi tunauza vyombo kwa bei ya jumla, lakini pia tunauza kwa rejareja. Purposely kwa ajili ya watu ambao wanauza vyombo kwa rejareja. Kwa hiyo tunakuuzia vyombo kwa bei ya jumla na tunauza kwa jumla kuanzia maboksi. Lakini kwa sasa hivi tupo kwenye promotion, tunakuuzia kwa rejareja lakini kwa bei ya jumla. Yaani mfano hii boksi, hii jiko ni plate mbili 35,000 tu, unajipatia jiko lako na boksi lake. Hapa tuna hizi frying pan, unaweza kuona kama hii hapa ni 24,000. Kwenye boksi yake ziko pisi 24, tungekuuzia kwa boksi, lakini kwa sasa hivi unachukua kuanzia moja kwa 24,000 hiyo hiyo. Lakini pia tuna chupa nzuri za chai kuanzia lita 1 10,000. Naomba nikuonyeshe hii hapa, ni chupa nzuri na ni chupa pendwa sana. Yes, this one. Tuna chupa za lita 2, lita 1.5 na 6, 3 na 6 12,000, lita 2 15,000, lita 3 20,000. Hiyo zote kwa bei ya jumla, lakini kwa sasa hivi unapata hadi kwa rejareja. Tuna vyombo kuanzia 800, bakuli 800. Mshindo wenyewe wa Tanzania kutumia vyombo vya udongo.
Sawa, so kwa mtu ambaye hajafika hapa, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Karibu sana Linyi, tuko hapa floor ya pili. Why? Kwa sababu watu wanajaa, ukifika kuanzia saa 10 hapa watu wanagombaniana vyombo.
Bana, mimi sina la kuongea zaidi, lakini kama ambavyo unaweza ukaona ni kweli ni floor ambayo Naona mwenyewe kuna mavyombo vyombo mengi afu kwa bei rahisi. So kama bado hujafika hapa, make sure kwamba unakuja na unaweza kupata bidhaa zako. Tunaendelea kukuonesha jengo hili la EACLC uweze kujua vitu vingi sana ambavyo vinahusu hili jengo. Yes bwana, kama ambavyo nimekuambia kazi yangu ni kuweza kupata experience ya jengo hili. Kwa hiyo nitapiga story na kila mmoja kuweza kujua kwa nini yuko hapa. Nimekutana na bidada hapa mzuri, mrembo, anavutia. Mambo shwari, mzima?
Poa, vipi? Mzima.
Sawa, wewe kitu gani ambacho kimefanya uje kwenye hili jengo au kwenye hili soko?
Mi nimekuja kutafuta masoko kwenye hili jengo kwa sababu mi nimetokea kampuni ya usafirishaji Usiri Transportation Service. Tunahusika na kusafirisha mizigo kutoka Dar kwenda mikoa yote Tanzania, na pia tuna discount ya 75% ya mikoa ya hapa Tanzania, tunatuma kwa 5,000 parcel ndogo. Kwa hiyo nimekuja kufanya masoko, kutafuta masoko ili nichukue mizigo yao free, naichukua free na kuja kuifuata mwenyewe for free. Wao wanagharamikia tu gharama za kutuma mzigo basi.
Unahisi hili ni sehemu ambayo pia inaweza ikawa ni fursa kwa nyie watu wa masoko kupata wateja, kwa sababu naona watu wengi wanakuja hapa?
Yeah, ni fursa kubwa sana kwa sababu watu wengi wamefanya hichi kama ni kivutio, wanakuja kuangalia, kujua jengo, kujua maduka huku yanahusika na nini, kwa hiyo ni fursa.
Shukrani.
Asante.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Myra Usiri.
Myra. Hapo ongezea Myra Cutie.
Myra Cute.
Natisha. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Eh bwana, mimi nimezunguka hapa floor ya pili, kuna maduka mengi na hili ni moja ya duka ambalo pia nimefanikiwa kuweza kuingia. Hapa nyie mnauza nini? La pili, mtu ambaye hajafika hapa, kitu kimoja ambacho unaweza ukamshawishiaje?
Kwanza si duka letu inaitwa Deron Electric Appliance, tuko second floor kama unavyoona ukitoka tu kwenye lift ni hapa. Sisi tunajihusisha na kuuza vifaa vya umeme pamoja na vifaa vya sola. Kama unavyoona tuna panel, tuna taa za sola, tuna kamera za sola, tuna installation steps za umeme, tuna vitu mbalimbali, tuna waya za umeme, tuna vitu vingi sana. Kwa hiyo mtu akija hapa dukani kwetu hata kosa kitu cha kununua. Tuna kitu mpaka cha buku.
Ah, kitu gani hicho? Mnionyeshe kitu cha buku hapa.
Kuna visu nauza, sema vimeisha, ila kuna visu nilikuwa nauza ni buku.
Shtuka hapa.
Yeah.
Lakini vitakuwepo.
Si vimeisha, vitakuwepo ya.
Mtu akija na vikuta.
Ana akija anavikuta.
Eh bana, kama bado hujafika kwenye ili jengo au hujafika kwenye ili soko, make sure kwamba unafika, kwa sababu kuna kila kitu ambacho wewe najua unatamani kuwa nacho alafu ulikuwa haujui wapi utakipata. Si unajua tena Wachina wako hapa, vitu kama vyote. Nimeambiwa kwamba vitu ni bei rahisi sana floor, ni kweli?
Ah, vitu bei rahisi sana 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 sana. Vitu ni bei rahisi sana. Yeah.
Shukran.
Asante. Karibu tena.
Thank you.
Okay, bye.
Oya, mambo vipi? Karibuni hapa EACLC Ubungo, Wallin inapatikana hapa. Kama unavyoona duka letu lina gadgets nzuri sana za technology. Wewe huwezi ukawa upo katika kipindi cha teknolojia halafu una gadgets tulizonazo sisi. Gadgets zetu zinaendana na teknolojia ya sasa. Embu karibu visit our shop na uje uone gadgets zote ambazo tulizokuwa nazo. Tuna gadgets mbalimbali, kuna smartwatch, kuna massage gun, kuna headset, tuna protectors, tuna smartwatches, tuna smart glasses, tuna everything. Karibuni hapa Wallin Ubungo, tunapatikana kwenye jengo ili jipya la EACLC. Welcome and visit us.
Yes bana, ukiingia kwenye hili jengo, ukifika tu kama ni mgeni na haujui uanzie wapi umalizie wapi, basi kuna ramani ambayo iko hapa ambayo itakuweza kukupa nafasi hiyo ya kuweza kujua unataka kwenda wapi, unataka ufike wapi, unataka uishie wapi. So moja ya kitu kizuri kabisa ambacho kinapatikana kwenye hili jengo ni uwepo wa ramani ya jengo hili. Kwa hiyo ukifika tu ground floor, ukiingia unakutana na ramani hapa ambayo inakuonesha kuanzia floor ya kwanza, floor ya pili, floor ya tatu, parking, maeneo ya garden, kila sehemu hadi maeneo ya nje kabisa upande wa mwendokasi. So kama ni mgeni na umefika hapa, kitu cha kwanza fika ground floor, sogea mbele kidogo, utakutana na hii ramani ambayo itakupa mwanga wa kujua wapi unaanzia na wapi unamalizia. Hii ni floor ambayo ukifika tu kabisa, ukiingia ndani ndio ambayo utakutana nayo, na hii ni floor ambayo vitu tofauti tofauti vitakuwa vinapatikana hapa. Nazungumzia supermarkets, lakini pia mabenki, maduka makubwa ya simu kama ambavyo unaona kuna brand kubwa pale Samsung, Haier, kuna Tecno pale, lakini pia pale kuna Little More. So hii ndio floor ya kwanza, floor ambayo inakukaribisha mara baada ya kutoka pale kwenye ramani ambayo imeshakupa mwanga kuweza kujua ni sehemu gani ambazo unatakiwa kutembelea. You can see ukinyosha hivyo kuna space kubwa, kuna nafasi za benki kule, lakini pia kwa upande wa huku kuna maduka makubwa, maduka ya simu, Samsung coming soon. Ukienda kule mbele kabisa unaona kuna benki ya Exim Bank. So make sure kwamba unafika hapa, na hii ndio floor ya kwanza. Yes bwana, kama ambavyo nimekuambia kazi yangu ni kuweza kupata kile ambacho wewe unaweza ukakipata ukiwa umekaa nyumbani.
Mimi nataka kuweza kupata experience ukiwa umetulia hapo hapo kutoka kwa watu ambao wameshafika hapa. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa, mzima. Naitwa Neema.
Neema.
Ndiyo.
Sawa Neema, experience yako iko vipi? Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri sana, nimefurahi kufika mahali hapa, mazingira yake pia nimeyapenda, kuko vizuri.
Ni kitu gani cha kitofauti ambacho umesema kuna mall nyingi da, ila hii imewazidi wote?
Ni muonekano wa hili jengo, liko tofauti sana. Ndiyo.
Sawa, mambo mzima, unaitwa nani?
Poa, habari? Nzima. Naitwa Sarafina.
Sarafina. Sara.
Sara.
Sawa Sara, wewe kabla hujafika picha yako ilikuwa iko vipi na baada ya kufika picha yako iko vipi hapa?
Yaani nimepapenda. Pia yani nilikuwa naona kwenye mtandao tu wanapoposti, lakini leo nimekuja kujionea mwenyewe live. Kweli mazingira ni mazuri sana. Yaani kama vile hatuko Tanzania.
We.
Yaani pazuri vibaya sana.
Sawa, kwa mtu ambaye hajafika hapa, neno moja kwake.
Yaani namuomba aje ajionee, asisubiri kuhadisiwa. Aje ajionee mwenyewe mazingira yalivyo.
Bana, usisubiri kuhadisiwa, you need to be here ili uweze kupata kile ambacho anakisema Sara. Kwa maneno unaweza usielewe, ila ukifika unaweza ukaelewa zaidi.
Yeah, hello everyone. I'm one of the member of Mega Advertise. So we are very proud to be here to be one of the shop on this building. And all of the advertise you can see from this building, Mega is the one who did it. Like you can see all of the bangles, even that side, the road, all of the bangles which you can see from this building, we are the one who did it. And all of the stickers, all of the flags which you can see, we are the ones. So I think it's a very nice opportunity for us to join this building and to show everyone what we are doing. And we are very thankful for all of the support of the customers and the owner of the EACLC. Yeah, thank you.
Okay, thank you so much.
Asante kaka.
Mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Zainab.
Zainab. Zainab, kitu gani ambacho umekipenda hapo ulipofika?
Kwanza cha kwanza nilichopenda hapa mazingira yake mazuri, the way na huduma zao za hapa nzuri. Yaani kwanza ukifika tu mazingira ya hapa unaenjoy, hata wenyewe wasimamizi wa hapa care yao nzuri. Kwa hiyo najihisi vizuri sana, ndio maana mpaka nikapata hata fursa ya kukaa hapa kwa sababu nimependa mandhari the way yalivyo hapa.
Sawa, mambo, unaitwa nani?
Poa. Sharifa.
Unatokea wapi?
Kimara.
Sawa, umetoka Kimara mpaka Ubungo. Ni kitu gani ambacho kimekushawishi sana mpaka kuja kwenye hili soko kuu la kimataifa la biashara?
Kitu kilichonishawishi kule juu kwenye ngazi, kupita pale kwenye ngazi.
Kwenye vioo vioo? Hujaogopa hata kidogo?
Sijaogopa. Ndio.
Kabisa? Mtu ambaye hajafika una kipi cha kumwambia?
Namshauri aje kwa sababu panavutia sana.
Ile kiofisa.
Mwanangu kikazi.
Niambie swala la ulinzi hapa limekaaje? Usalama, watu usalama wao.
Usalama uko vizuri, tunalinda mali kiusahihi na hii ndo kazi yetu kama maafande, kama maaskari tunafanya kazi yetu kwa ufasaha.
Yes, bwana, wanakuambia maliwato ni kitu cha muhimu sana. Sasa hili jengo pia hilo jambo limezingatiwa. Swala la chooni, swala la maliwato limewekwa vizuri. Na ukitaka kwenda chooni, huku ndo chooni kwenyewe. Vyoo klaski, vyoo vizuri, vyoo vikali, vyoo vinavutia. Let's go. Utakatisha hapa. Upande huu ni upande wa wanaume, lakini kuna choo cha watu ambao, hiki ni choo kwa ajili ya watu ambao wana matatizo maalum kama ambavyo unaona hapo, lakini pia kuna choo hapa ambacho upande wa wanaume, as you can see, bonge moja la choo. Choo ni kikali, choo ni kizuri. Wow. So hii ni sehemu ya maliwaton. As you can see, vyoo vizuri, vyoo vikubwa, kila floor ina choo. Hii ni floor ya kwanza, ukienda floor ya pili pia, floor ya tatu pia, lakini pia hata kwa watu ambao wana changamoto wana bomba yao pia imewekewa hapa. Kuna bomba hapa ya kunawa, kuna bomba hapa ya kunawa. Yes, bwana, imekuwa ni wakati mzuri sana kuweza kutembea kwenye hili jengo kuanzia kwenye parking za chini mpaka parking za juu, kuanzia floor ya kwanza mpaka floor ya tatu, kuanzia chooni mpaka pale kwenye kioo ambacho unaweza kuona floor ya kwanza. Lakini pia utakuwa umeweza kufunguka kwamba kuna fursa nyingi ambazo ziko hapo, utakuwa umeweza kuziona pia. Kuna space za kutosha, kuna maeneo ya kutosha, mabenki, maofisi makubwa tayari wameshaanza kuweka nafasi zao hapo. Ukiwa na mtonyo unaweza ukaja pia ukaweka nafasi yako, alafu ukafanya biashara ukapata faida. Wewe ambao unanitazama saizi, still you have a chance kuweza kupata nafasi yako ya biashara hapa na hapa ambapo nipo Ndo sehemu ya kuingilia. Mkono wangu wa kushoto na kulia kuna ngazi ambazo zinakupa nafasi wewe ya kuweza kufika huko juu na kuweza kuenjoy view. Hili ni soko kuu la kimataifa la biashara la Afrika Mashariki. Hapa nazungumzia EACLC.